Au kuendesha huduma ya vijana. Namba moja, katikati ya viongozi wa vijana changanyeni kulingana na vipawa vyao. Msiwe na viongozi wenye itikadi inayofanana. Halo. Ukitaka kuendesha program za vijana, katikati ya viongozi wa vijana wachanganyeni. Vijana msiwape viongozi wenye itikadi, wenye muono unaofanana. Unaweza kukuta labda mna kiongozi yeye anapenda sana maombi. Maombi tu akishafika hapa rama saka robo shekete. Maombi tu kwenda mbele. Kuna mtu mwingine ana kipawa cha dancing, kuna mtu mwingine ana kipawa cha mziki. Sisi tumeelewana eh? Kwa hiyo angalieni vipawa tofauti tofauti. Kuna mwingine ni comedian tu, yaani yeye akiwepo katikati yenu mtacheka. Sisi tuko pamoja eh? Yaani akiwepo katikati yenu mtafanyaje? Mtacheka. Mwekeni huyo, kuna sehemu atawafaa. Kuna mwingine yeye anapendaga tu mitoko. Ukisikia leo vijana kutoka kwenda sehemu fulani, huko kuko moja, kuko mbili, kuko tatu. Kuna mwingine mambo yake ni ya kiroho tu, sawa, tunakuhitaji wewe, utatufaa sana tunapoingia rohoni. Sisi tumeelewana eh? Lakini kuna wengine wao ni michezo, wanapenda michezo. Sasa mkiwa na viongozi ambao wamegawanyika katika taaluma ama vipaji tofauti tofauti, tunaweza tukawavuta vijana wa nje wengi. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tuko pamoja eh? Kwa hiyo namna ya kuendesha program za vijana, hakikisheni viongozi wa vijana wanakuwa na vipaji tofauti tofauti na mnawapa nafasi ya kuexercise vipaji vyao. Namba 2, content, maudhui. Maudhui. Ili uweze kuendesha program ya vijana vizuri, lazima uwe na content, uwe na maudhui. Vijana hawapendagi kula porojo. Vijana wanapenda nondo. Nikisema nondo unanielewa eh? Yaani wanapenda point, yaani wanapenda jambo ambalo wakilisikia sikio litachangamka. Sisi tumeelewana eh? Si unaona hapa nafundisha karibia dakika karibia lisaa. Lakini naona watu mnakuja mnanisikiliza yani. Hamna mtu anaisinzia yani. Hivi unajua ni nini? Nakupa kitu ambacho kinaingia kwenye akili afu kinatiki. Sisi tumeelewana eh? Kwa hiyo unapoandaa program za vijana, hakikisha una content, una kitu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ujue Biblia inasema nini kuhusu vijana na dunia ina nini kwa ajili ya vijana. Uchuje vya kuvileta vilete, vya kuvifokea vifokee, viishie huko huko. Yaani unawaita vijana, hakuna kitu ambacho kitawafanya waseme wow, wow. Sasa hivi kuna masomo ya ujasiriamali, sasa hivi kuna mambo mengi yanaendelea. Kuna kijana ukimuuliza hapa rais wa Marekani nani, hajui. Na uchaguzi umeisha juzi hapa. Sisi tumeelewana eh? Yaani unakuta sasa uongozi wa vijana lazima uwe na content. Kuna wakati njoeni waiteni vijana tunajadili uchaguzi wa Marekani jinsi ulivyoenda. Si ajabu ndani ya kanisa kuna wanasiasa. Mnawatia moyo hao. Mnamwambia Trump alikuwa rais wa Marekani, akaja akagombea, akashindwa, akarudi akakaa miaka 4 nje. Lakini akati anaondoka akasema I'll be back, nitarudi tena Ikulu. Kweli baada ya miaka 4 kaja akagombea, akarudi tena Ikulu. Sio ushuhuda wa kumtia moyo mtu huo. Kuna mtu kashindwa jana. Mwambie utaweza tena. Kama Trump alishindwa akaja akarudi, utaweza tena na wewe. So tengenezeni programu ambazo simaanishi zisiwe kiroho, lakini ni zile za kijamii ambazo zinaishia kwenye ukiroho. Sisi tuko pamoja eh? Kwa hiyo namna ya pili ya kuendesha program za vijana ndani ya kanisa, lazima viongozi wa vijana muwe na maudhui, muwe na content. Sisi tuko pamoja eh? Muwe na kitu ambacho mkikileta kwenye program ya vijana wanasema ibada ya vijana ijayo sikosi. Mimi nilikuwa na program moja inaitwa Cup of Love, kikombe cha upendo. Tunakuja ibadani kama kawaida tu hivi hivi. Lakini baada ya hapo tunakunywa.